Kuna msemo unasema, chumvi na sukari ukivichanganya pamoja, mchwa anachukua sukari anaacha chumvi. Je, nina maana gani kusema msemo huu? Ninamaanisha jifunze kuchagua kijana au binti sahihi hata kama wamechanganyikana, ili uweze kuingia kwenye ndoa sahihi. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia kisa cha kijana moja ambaye alivutiwa na sauti ya binti moja aliyekuwa anaimbisha kanisani na kuamua kuingia kwenye mahusiano na binti yule, na mwisho wa siku kujikuta wanaangukia pua. Ili uweze kujua ilikuwaje au jambo gani lilitokea, kisa hichi napenda utambue ni kisa ambacho kimejaa maumivu makali sana, lakini yote na yote ni kisa ambacho kimejaa mafunzo makubwa sana. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia ningependa kukukumbusha kama we bado haujasubscribe kwenye channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa kisa hiki. Kijana mmoja jina lake Kalebu alimuona binti anaimba akavutiwa naye sana. Kijana yule alivutiwa sana na sauti yake ya uimbaji kiasi ambacho alishindwa kujizuia. Siku moja akaamua kuwa wazi kwa binti yule kuwa anapenda jinsi anavyoimba. Ilifikia wakati kijana huyo akawa anaingia hata kuangalia mazoezi ya kusifu na kuabudu, japokuwa hakuwa kwenye kikundi hicho. Lengo tu ilikuwa ni kumwona binti yule akiwa anaimba. Wakaanza kuwa karibu sana kiasi cha kujikuta wanaingia kwenye zinaa. Baada ya miezi michache tu ikagundulika kuwa tayari wana mahusiano ya kimapenzi. Mchungaji wao akaamua kuwatenga. Walipotengwa waliona ni fedhea na waliona kuwa wameonewa, wakaamua kuishi pamoja kama wanandoa na wakazira kurudi pale kanisani tena. Wakahamia kanisa lingine kama kumkomoa mchungaji. Kumbe tayari binti alikuwa na mimba, ingawa ilikuwa bado haijajulikana. Mimba ilipofika muda fulani, akaenda hospitalini kliniki ya wajawazito. Vipimo vilipokuja ilionekana binti ameathirika. Binti alilia sana, maana hakujua kuwa ameathirika, kwa kuwa kijana naye alikuwa ameambatana naye. Alipata habari ile, alipopata alishtuka mshtuko mkubwa sana. Walipotoka kwa daktari, kijana akamuuliza binti ambaye kwa wakati huo ni mke wake na waliamua kuishi kama wanandoa. Kulikoni? Mbona mimi nilikuwa sijawahi kukutana na mwanamke ila ni wewe tu wa kwanza kwangu, imekuwaje? Katika maongezi binti aliomba sana msamaha, akakiri kuwa aliwahi kujichanganya kwenye zinaa. Alipoulizwa mara ngapi, akawa wazi kusema kuwa ni mara kadhaa. Binti aliomba msamaha, lakini tayari imeshakuwa hivyo. Kijana aliishi kwa mawazo mengi sana. Alikonda ghafla kutokana na ile hali ya mshtuko. Aliamua kwenda kwa mchungaji yule wa mwanzo aliyewatenga kuomba msamaha na kumweleza yaliyomkuta. Kijana alipofika kwa mchungaji yule alilia sana akisema, "Baba mchungaji, naomba msamaha kwa kuwa niliongea mengi wakati umetutenga. Tuliona kuwa tunaonewa." Aliendelea kusema, "Sasa nimeamini uliokuwa ukituonya. Sikuamini kuwa binti aliyekuwa na kipaji na huduma kubwa kiasi kile kama alikuwa akiendelea na maisha ya zinaa." Jambo gani ambalo tunajifunza? Yesterday cannot be corrected again. Manake jana haiwezi kurekebishwa tena. But today is determined by yesterday. Manake leo inategemea au inaamriwa na jana. Tomorrow is determined by today. Kesho inategemea au inaamriwa na leo. Kama jana ulikosea, isikufanye ukawa na mawazo kiasi cha kushindwa kusonga. Ushauri wangu kwako, usivutiwe na huduma au kipaji ukafikiri kuwa ni kigezo Kuwa kijana au binti yuko vizuri kiroho. Si mara zote inakuwa hivyo. Wapo ambao wametulia vizuri na wengine walishaharibika. Tena kwa miaka hii mabikira ni wachache sana. Zingatia dokezo hili. Kukalia kiti cha bosi hakumfanyi mtu awe bosi. Kadhalika, kufanya huduma fulani hakumfanyi mtu awe vizuri. Si mara zote itakuwa hivyo. Kama ulishaingia kwenye hali kama hiyo, usimwache mwenzako, bali unachotakiwa kukifanya, muendelee kusameheana. Ndiyo maana katika dokezo la kwanza hapo juu nilisema, jana haiwezi kurekebishwa tena. Cha msingi, mtubu, muendelee na wokovu, msimwache Yesu. Usitafute njia ya mkato, yani shortcut. Fuata utaratibu. Wachungaji wanapoweka utaratibu ya kwamba huruhusiwi kuchumbia ovyo bila kumwona mchungaji akupe utaratibu, ni pamoja na kutaka kulilinda kanisa na kuwalinda na ninyi pia msiingie kwenye hatari kama hiyo na nyinginezo. Jitahidi uombe, uwe ni msomaji wa neno mara kwa mara na ujali ibada. Kama nilivyosema katika dokezo la tatu hapo juu kuwa kesho inategemeana au inaamriwa na leo. Tengeneza leo ili kesho yako iwe salama.